Barabara mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutegea runinga ya Channel 1, na kwa hivi sasa tunazamia sehemu ya Tamrini ambapo tutakuwa tunazungumza na kudadisi masuala mawili matatu hapa nchini. Hivi leo tutakuwa tunazamia maeneo ya kaskazini mwa Kenya ambapo studioni tunaye mbunge wa Saku anafahamika kama Dido Rasso ni mbunge wa Saku, na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya ukame, masuala ya uhalifu na pia ukosefu wa usalama katika kaunti anayohusika nayo ni kaunti ya Marsabit na pia kaunti za Isiolo, Garissa na hali kadhalika. Karibu sana Mheshimiwa Dado kwenye studio za KBC.
Asante, nashukuru.
Tukianza tu kujikita kwenye mahojiano yetu hii leo. Asante sana kwanza kwa kuitikia mwaliko, lakini twende moja kwa moja katika sehemu yetu hii leo. Tunazungumzia masuala ya uhalifu na ukame katika kaskazini mwa Kenya, na ukizingatia masuala ya uhalifu, masuala ya kupigana, jamii zinazozana katika eneo hilo ni swala ambalo limekuwa miaka baada ya mingine.
Ndio.
Pengine pasi na masuala ya maji, kwa nini jamii hizi huwa zinazozana na kupigana na pengine hata kuuana?
Ya kwanza asante sana kwa kuweza kunipa fursa kuja studioni mwenu. Kusema ukweli, jambo la wafugaji kupigana imekuweko mbele yetu, mbele ya baba zetu, babu zetu. Zamani ilikuwa ni maneno ya mila na desturi. Kila kabila inajaribu kupimana nguvu na ile ingine. Lakini wakati huu wa karne 21, basi haya mambo ya desturi na mila ambaye imepitwa na wakati haiko. Ingawa hutaki kusikia, moja ya kile kinachangia ni siasa, ya kuwa kila mtu anataka kuwa juu ya mwingine. Sababu utawala ni tamu na kila mtu anataka kutawala. Jambo lingine ni rasilimali, sababu zamani tulikuwa tunazozana juu ya sehemu ya maji, sehemu ya malisho ya mifugo, pengine sehemu ya malisho mifugo kukaa, kila mtu anataka sehemu pana. Sababu mifugo zetu sio kama zile ambazo unapata kwa sehemu ya wale wakulima ambaye mtu ako na ng'ombe mbili, ng'ombe tatu. Sisi mtu anajaribu kufuga ng'ombe 100, 200, 300. Sababu ukame ikija inamaliza nusu, nusu inabaki, mvua ikinyesha basi itakuwa imerudisha. Na pia ugawi ya rasilimali kutoka serikali ya ugatuzi. Nchi ya Kenya iliweza kupata uhuru.
Naam.
Kila jamii ilikuwa inakaa sehemu fulani, inamiliki hiyo sehemu kujiendeleza kimaisha. Na jambo kubwa ambaye ni ya tahadhari ambaye tunaona hivi karibuni ni jamii kwa makini, zile jamii ya wafugaji wanasukumana. Na wanasukumana sio kimaendeleo ama kuja kukaa na jamii ingine. Watu wanamiliki silaha na wanasukuma jamii ingine.
Naam, hilo swala la silaha tutakuwa tunazungumzia hapo baadaye, lakini nikuulize Mheshimiwa Rasso, umekuwa bungeni zaidi ya mhula mmoja. Sasa wewe kama kiongozi, kuna lile jukumu lako la pengine kuhakikisha kwamba huu uhasama kidogo unapunguka ama pengine unamalizwa hata kabisa. Pengine katika juhudi zako na viongozi wengine pale katika kaunti ya Marsabit, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa umoja?
Asante sana. Nafikiri ya kwanza sisi kama viongozi wa kaskazini ya Kenya, sisi wakati tunachaguliwa ama hata wale hawajachaguliwa, tuko na jukumu kubwa sana kwa jamii zetu, upande ya usalama, upande ya kukaa na amani, upande ya maendeleo, upande ya elimu, upande ya afya ya jamii zetu. Tuko na jukumu kubwa sana. Wakati hata watu Tunazozana saa zingine bungeni, watu wengine wanafikiri sisi hatuna haja na hizo vitu ambazo ni muhimu kwa kila jamii. Jambo lingine ni upande ya serikali. Kusema ukweli, serikali inaonyesha udhaifu kubwa sana. Sababu kama viongozi ya jamii fulani ama jamii zote wanafanya jukumu yao vilivyo, basi serikali pia iko na jambo muhimu kama kuweka usalama, kama kudhibiti sehemu fulani fulani, kama kuhakikisha wale ambaye wanasafiri kwa hizi barabara hawahofii maisha zao. Jambo lingine ambalo tunaona sababu ya jamii kuzozana ni upande ya NCIC, jopo ambalo ni la katiba, kuhakikisha ya kuwa jambo la cohesion ya jamii ni muhimu kabisa. Vile watu wengine wanaona Kenya imekuwa uhuru miaka 58. Kulingana na historia ya dunia, hiyo miaka bado ni chache, bado ni kidogo. Kenya bado iko kwa process zile inaitwa forming the state. Sababu hivi saa hizi hata ukiangalia upande ya siasa, siasa bado tunaona iko siasa ya Western, siasa ya Central, siasa ya Northern, siasa ya Coast. Hiyo yote inaonyesha sisi bado hatujaingiana kabisa. Ndio mimi nasema wale ambaye wamepewa jukumu ya kufanya utengamano ya jamii katika Jamhuri ya Kenya.
Lakini pia nyinyi kama wabunge mna hilo jukumu. Binafsi yako pengine kama mbunge wa Saku, unahakikisha vipi kwamba wananchi pale hawazozani na jamii ambao pengine inakaribiana nao?
Asante sana. Unajua sehemu yangu ya bunge iko kabila 14 wanaishi, 14.
Naam.
Na sehemu zingine ni kabila moja tu inaishi ama mbili. Kujaribu ku balance hizo kabila 12 zote, 14 zote zinapata rasilimali ama haki yao vile inatakiwa, ni jambo la naweza kusema iko na challenges yake, lakini kulingana na mimi nilikuwa kwa jeshi miaka mingi na nimefanya kazi sehemu zingine, sehemu za vita, sehemu za makabila zinazozana.
Naam.
Naelewa kabisa ni jambo lipi linatakiwa kufanywa na kiongozi na wapi ambaye nikiona dosari serikali inatakiwa kuingilia katikati. Mimi niliingia bunge 2013 na ugatuzi ikaanza. Tulianza kuzozana sababu wale walishika hatamu ya uongozi ya ugatuzi wakati hiyo walianza kutenga tenga kabila hapa na pale, na sasa ni vuta ni kuvute. Lakini wakati imefika 2017 mimi nikarudi bunge, sehemu ya ugatuzi yule gavana ni tofauti, bado tumeanza kuvutana, sababu bado kila mtu anasema wewe unipe haki yangu, ile rasilimali ambayo inakuja hapo sipati ya kutosha. So kwa summary, kwa ile umeuliza, mimi kama kiongozi, wakati unaniuliza wewe kama mbunge unafanya nini ama ungetaka nini ifanyike, ya kwanza lazima iwe ni kitu inaitwa fairness ama haki kwa kila jamii ambaye iko sehemu fulani. Sababu ya lugha na usafiri, Na usalama, Wakenya wanasafiri sana saa hizi, sababu ukienda mahali kama Lamu utakuta kabila zote, ukienda Marsabit utakuta hivyo, ukienda Garissa, wengi wanafikiri Garissa ni mji ya Wasomali, lakini hata utakuta wale watu wametoka sehemu zingine wanaweza kushinda wale wa Somali ambaye ni wenyeji pale.
Na Rasso, unapozungumzia masuala ya jamii na utangamano, linajichipuza swala la mipaka. Utaona kwamba wale jamii pengine ya Waborana wanataka kwenda kwa jamii nyingine, na hapo linazuka swala la mzozo. Pengine katika mapendekezo yako, juzi nilikuona umependekeza kwenye ripoti fulani ya kamati ya usalama kuhusiana na pengine kuletwa kwa maafisi za serikali kusimamia maeneo kama hayo. Pengine ni wakati ambapo pengine mipaka imewekwa kisheria kuambia kwamba pengine jamii hii mnafika hapa, jamii hii mnafika hapa. Swala hilo pengine unaona kwamba litasaidia katika kutatua mizozo ya mara kwa mara katika eneo hilo?
Asante sana. Marsabit, jambo linakera watu ama mzozo, chanzo kubwa ya watu kupigana ni maneno ya ardhi ama ile boundary. Kabila fulani inafika sehemu fulani, sehemu fulani ya administration ama utawala inafika mahali fulani. Jambo lile limetukera sana. Kwa ile wakati mimi nimekuwa kiongozi ya jamii ama mbunge, nimeona haya ni kama yametupiliwa mbali. Sababu sana sana zamani tulikuwa tunapigana juu ya sehemu ya maji na malisho. Sasa imekuwa watu wanasema sehemu yangu inaishia mahali fulani, ama penye mtu amesonga amekaa, mpaka watu wanaanza kuwa na chief kwa sehemu ya mwingine. Unaanza kumiliki sehemu ya bunge ama location ama sub county. Haswa ile kitu ambaye tumeanza kulaumu serikali ya juu ama serikali kuu ni sababu tuko na county commissioner, tuko na yule DCC ambaye zamani tunaita DC, na tuko na assistant county commissioner ambaye zamani tulikuwa tunawaita madios. So kama hawa hawajui sehemu ile wanamiliki, sababu ya kuleta services kwa jamii na kuhakikisha usalama na policing na administration inafanyika vilivyo, kama hawa wanasema sisi hatujui, basi sisi wajumbe tunauliza, basi kama nyinyi hamjui, nani anajua? Sababu hata wakati chief anaandikwa kazi, anaambiwa sehemu ile utamiliki ni kuanzia nyumba fulani mpaka nyumba fulani. Kwa mfano hapa Eastleigh ama hata Nairobi, iko machief ambaye wako kwa CBD, anaambiwa yako ni kutoka Tom Mboya na utamalizia Kenyatta Avenue, upande ingine utakuwa Parliament Road. Ili jambo ambalo serikali inataka kufuata ikitendeka, lazima kuwe na mtu ambaye anaweza kujibu. Tunaona hivi karibuni hakuna watu wanajaribu kujibu, sababu ni kukimbia tu. Moto imetokea Laikipia, kila mtu anakimbia pale. Kwa nini hatuzibi ufa? Kwa nini tunajenga ukuta? Wakati helikopta moja ikiruka itagharimu serikali kama shilingi milioni 1. Shilingi milioni 1 itaweza kujengea makazi watu wangapi Kenya? Especially ile tunaita rural setting. So sisi kama nchi lazima tuanze kuangalia kwa undani na kwa makini nini inasababisha vitu zingine.
Mpaka tuweze kufanya hivyo, then hatutaweza kupata suluhisho kamili. Ya mwisho, mimi hata nilisema kwa bunge, hata hapa sitaogopa kusema, Kenya haitakiwi kuwa shamba la wanyama. Zamani wakati sisi tulikuwa wadogo, pengine wakati yenu haikuweko, kulikuwa na kitabu ilikuwa inaitwa Shamba la Wanyama. Na unajua sisi wengine miaka yetu sasa imeenda kiasi. Kitabu iliandikwa na George Orwell na ilikuwa inaangazia wanyama wote wamewekwa pamoja na wanaanza kuulizana. Lakini ile mnyama alikuwa mwerevu sana, alikuwa nguruwe. Na ile mnyama walikuwa wanatumia sana ilikuwa ni farasi.
Naam.
Mpaka mara ya mwisho wakati sasa wanyama wameanza kuangalia haki yao, na wakaanza kuuliza kwa nini jambo fulani inafanyika hivi, kwa nini fulani anapata favor kushinda mwingine. So nguruwe akasema wanyama wote ni sawa, lakini iko wanyama wengine wanashinda wengine.
Katika kujihisi kwamba kuna wanyama ambao ni sawa na ni bora kuliko wengine, unalipata swala la wanasiasa katika eneo la Marsabit na katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Unapata kwamba kuna yale madai kwamba baadhi ya wanasiasa wanawapa wananchi silaha. Binafsi yako wewe mwenyewe juzi umeshtumiwa kwamba ni mojawapo ya viongozi ambao pengine wanatumika kuleta uhasama na kuhakikisha kwamba amani haiwepo katika eneo la Marsabit. Pengine una yapi ya kusema kuhusiana na madai haya?
Asante sana. Hata yule alikuwa anasema hivyo, unajua mtu akiongea jambo ambalo hata haelewi. Mtu kama mimi najiona kama mimi ni mtu mzima, naelewa mambo mingi kuhusu nchi yangu kuliko hata wanasiasa wengi katika bunge. Jambo la viongozi wengine kupiganisha watu sio jambo mtu ataongea hivi hivi. Lazima uwe na facts. Lazima uwe umefuata, umesema fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Sio kuongea. Ni kama kusema iko watu wanaenda kupora bank. Kuongea haitasaidia, kuzuia ndio itasaidia. Silaha sio ile vitu inauzwa kwa duka. Na hata nafikiri Kenya silaha wale wako naye ni jeshi la polisi, jeshi la Kenya KDF, pengine prisons, KWS na nini.
Lakini Rasso, unapozungumzia masuala ya silaha, muda baada ya mwingine tumeshuhudia shughuli za serikali za kutoa silaha miongoni mwa wananchi, lakini iwepo hata baada ya shughuli hiyo kufanyika, unapata kwamba wakati ambapo shughuli ya mzozo ama vita zinapochipuka, silaha tena zinatokea wapi? Ni kwa nini wanasiasa ambao pengine wanataka kuhakikisha kwamba wao ndio kusema katika maeneo fulani, ni kwa nini wanahakikisha kwamba pengine hakuna amani miongoni mwa wananchi?
Asante sana. Unajua pia mtaki nitaje watu wengine. Mtu yeyote ambaye anakuwa waziri wa usalama Kenya atasema jambo mawili. Atasema wanasiasa wanachochea na wananchi wako na silaha. So jambo ile ambaye nauliza, kwa nini hizi vitu haziko kwa kila sehemu ya Kenya, lakini iko kwa zile sehemu ukame, ile pastoral areas? Shida ni moja tu. Kama serikali inaweza kumiliki hizo sehemu, tuko na police stations ya kutosha, polisi wako na magari ya kutosha, jamii wanahusika na kuweka usalama vilivyo, basi mimi sioni kwa nini watu watamiliki silaha ya haramu. Kulingana na mimi saizi shida kubwa ambaye imetokea hivi punde, zamani tulikuwa na ile tunasema Kenya Police Reserve.
Naam.
Hawa wakati hakuna police station ama polisi ya kutosha, wananchi wanapewa silaha, watu wanakuwa vetted, wanaambiwa nyinyi ndio mtachunga jamii yenu mpaka wakati polisi wanakuja, basi ni rahisi kudisarm hawa. So 2019 asubuhi moja tu watu wamekuja wamesema KPR wote wawe disarmed ama warudishe silaha. So ilifanya nini? Sehemu zile ambaye watu waliweza kujichunga, wanachunga mifugo yao, wanachunga sehemu ya maji na malisho, wengine walikuwa na silaha haramu wakakuja kuvamia watu. So sisi tunaambia serikali, mimi nikikaa hapa sisemi lazima turudishe hiyo inaitwa KPR, sababu haina maana. Lazima tuhakikishe tuko na polisi ya kutosha hata sehemu zetu, ili kuhakikisha watu hawatakuwa wanamiliki silaha ya haramu na jamii hawatapigana. Because all that what has caused this is because of lack of adequate police forces. Na nafikiri hata kwa petition yangu nilisema the same, tuwe na polisi ya kutosha. Mahali hakutakuwa na polisi ya kutosha, je, tutafanya nini? Lazima viongozi, serikali, tuulizane mpaka jamii, ili security isiwe tu ni ya serikali. Security ni ya jamii. Jamii lazima pia ihusishwe, itake responsibility.
Naam, asante sana Rasso kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama Tamrini ya Channel 1 ambapo tunazungumzia masuala ya ukosefu wa usalama na pia ukame katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Sasa Rasso, tuingie kwenye swala letu la pili ambapo tulikuwa tunazungumzia masuala ya ukame. Na tangia kuzinduliwa kwa ugatuzi tumeshuhudiwa kwamba mwaka baada ya mwingine, wakati ambapo kiangazi kina shuhudiwa katika taifa la Kenya, serikali inazidi kutoa ufadhili katika maeneo ya kaskazini. Na hivi sasa kuna shughuli kama hiyo ambayo inaendelea. Na pengine kufuatia hatua ambazo pengine zimepigwa, ni kwa nini licha ya bajeti kubwa inayozidi kutengewa kaunti hizi, kwa nini hatuna zile juhudi za kuwakinga Wakenya katika hata siku za usoni? Kwa nini bado tunazidi kushuhudia kwamba msaada unazidi kutolewa katika maeneo hayo?
Asanti sana. Nafikiri umeuliza swali muhimu kabisa na mawazo yako. Juzi nikichangia hoja ambayo ililetwa na Mheshimiwa Aden Duale katika bunge kuhusu usama, shida ambayo imeletwa na janga la njaa na pia ukame. Aden Duale aliongea vizuri. Lakini nikichangia hiyo hoja nikafikiria nikasema wakati ugatuzi imeanza, Kenya sio kama zamani. Ingawa tutasema miaka nenda miaka rudi, zamani tunasema serikali tangu Kenya ipate uhuru ama hata wakati ya ukoloni hawajaweka rasilimali ya kutosha katika sehemu ya ufugaji kuhakikisha ya kuwa wako na mabarabara, wako na maji, wanaweza kuwa na maendeleo kulingana na ile rasilimali inapatikana pale. Tumeona hiyo yote. Sasa hiyo ni historia. Tukikuja kwa ile kitu jambo umeuliza ya kuwa tukiwa na ugatuzi already kila sehemu inajua shida yao ni nini. Kama Marsabit shida ni maji, lazima serikali ya Marsabit ihakikishe Imeweka kitita cha pesa ya kutosha kwa maji. Kama ni sehemu nyingine, ni upande ya kwa mfano wanakuwa na mifugo mingi sana, lazima waone tutaweza kumanage sehemu ya ardhi ambaye tunamiliki namna gani, upande ya range management. Upande ingine watu wanaweza kuzalisha chakula upande ya ukulima. Sio lazima kila wakati tutangojea mvua. Nashukuru sana wakati rais alisema maneno ya drought ni emergency. Na already serikali imesema itapeana zaidi ya shilingi bilioni 2 kuweza kusaidia wale watu wanaishi hizo sehemu, ikiwa ni upande ya maji, ikiwa ni usaidizi upande ya chakula kwa watu na mifugo na hiyo yote. Lakini kile ambaye lazima tuanze kujiuliza, sababu ukame itakuja kuwa hata mbaya zaidi, na ile maneno ya climate change. Saizi dunia kutakuwa na ile long droughts, kutakuwa na floods, mafuriko, kutakuwa na upepo zaidi kuliko wakati ingine. Mto zitakuwa na maji kidogo, ama bahari itaanza kurise, kutakuwa na maji mengi. Hizo vitu zote wanasayansi wametuambia. So kustukia ya kuwa hakujanyesha na hakuna chakula, nafikiri ni jambo ambalo vile umeuliza, ni jambo lazima tutenge, tuseme jinsi gani serikali kuu na serikali ya ugatuzi inahakikisha kila mtu anafanya kazi yake. Na hivi karibuni nimekuja kuona hata upande ya afya ugatuzi imeleta mabadiliko mengi, upande hata ya mabarabara, upande ya support kwa mashule. Hivi karibuni sababu ya hii janga la njaa ama ukame, watoto walirudi shule juzi. Kwa ile sehemu nawakilisha iko shida ya maji. Wazazi hawana chakula, shule haina chakula. Hii yote itahatarisha maisha ya watu na pia masomo.
Unapozungumzia masuala ya maji likiwa chimbuko la vita baina ya jamii, hivi majuzi tumeshuhudia kwamba vita ilivyokuwa watu 10 hivi wakafariki, na katika vita hivyo visima vya maji vikaharibiwa. Pengine kwa nini, nadhani kwamba walioharibu ni kwamba pengine hawana visima vya maji wanakotoka. Kwa nini hakuna uchimbaji wa visima katika jamii kadhaa kuhakikisha kwamba kile ambacho wanapigania kipo katika kila kona ya eneo hilo ama katika viwango ambavyo pengine ni vya kuridhisha?
Asante sana. Upande ya kutenga sehemu ya visima ama kuchimba visima ya kutosha, ingawa watu wanaweza kusema oh, serikali kuu itusaidie. Mimi nafikiri leo sehemu ya ugatuzi iko na hiyo uwezo, iko na hiyo pesa pia.
Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo sometimes tatizo ni sehemu gani ambayo utaweka hiyo visima. Sababu hii ground water haiko kila mahali. Pengine kama iko hapa Nairobi, the next place ambayo utapata ni kwa mfano kama Murang'a, lakini kabla hujachimba pale itabidi wale wako Murang'a lazima wakuje Nairobi. So sio rahisi vile watu wanaangalia, lakini cha muhimu ambaye inaweza kupunguza hiyo shida ya watu kupigana sababu ya maji, jamii wenyewe, na hii ni kwa desturi na mila yetu. Lazima nikuje kwako nikwambie sasa iko ukame, wewe uko na kisima, Mimi niko na ng'ombe na mbuzi, tafadhali utanisaidia maji. Tulikuwa tunafanya hivyo, hakukuwa na serikali inakuja kukaa katikati yetu. Lakini ile uhasama hii imeanza kutokea ni sasa watu kusema mimi niko na silaha nitakutoa kwa hii kisima. Baada ya kushindwa kutoa jamii fulani kwa hiyo kisima, basi kisima inachomwa. Na hiyo ndio ile hasara miaka nenda miaka rudi, sisi kama wafugaji tunaendelea kushuhudia.
Pengine mna mbinu za kutatua swala kama hilo?
Tuko naye na tuko na uwezo, na sisi kama viongozi tukishirikiana, hata hiyo haiwezi kuhusu serikali, sababu kama iko visima sehemu zingine, hata kwa constituency yangu ambazo ziko na maji ya kutosha, ambaye hata zile kabila tofauti tofauti inaweza kuja kupata maji kwa watu na mifugo, lakini yote lazima iambatane na jamii kusikilizana, jamii kuweza kusema wacha tuongee. Nafikiri ile jambo ambalo limepotea na ndio hata tulikuwa tunaongea kwa bunge hivi majuzi, ni kama community conversation inapotea, basi mmoja ataumia, mwingine atanawiri, yule ananawiri vitu yake inakuja kuharibiwa, basi hakuna ile yule atashinda. Wote watakuwa jamii dhaifu, sababu hakuna yule anaweza kuendelea vizuri.
Tukisonga mbele Rasso, hivi majuzi tumeshuhudia na kuona mifugo wakifariki katika maeneo ya kaskazini, hakuna maji kabisa, na hilo linanikumbusha pendekezo la serikali hivi majuzi kwamba pengine wakati ambapo kiangazi kinapokuja, pengine wakulima waangalie pengine kama wanaweza kuuza mifugo yao ili kujikimu kwa wakati huo wa kiangazi. Ningetaka kujua wananchi katika maeneo ya kaskazini wamechukulia vipi pendekezo hili?
Asante sana. Ingawa Wakenya wanakula nyama na watu wanapenda kula nyama sana, lakini hawajajua nani amefuga hiyo mbuzi miaka 5, miaka 6, miaka 4, miaka 2. Watu wanakula nyama ya ng'ombe lakini hawajui hiyo ng'ombe imetoka wapi. Mpaka tuanze kujua kuangalia hizi vitu in terms of economics ama kiuchumi, kirasilimali, basi tutakuwa tunapoteza mifugo vile nyinyi wanahabari muliweza kuangazia. Zamani sisi tukiwa wadogo kulikuwa na ilikuwa inaitwa LMD, Livestock Marketing Division. Wakati mvua inaanza kupotea ama kuwa ya kidogo na tunaanza kushuhudia ukame, malisho imekuwa kidogo, maji imeanza kuwa kidogo, basi serikali ilikuwa ina tuma maofisa upande ya livestock kujaribu kukusanya hizo mifugo, ili hata ukiwa na mifugo 100, 200, hata 50 umetoa, hiyo umejisitiri, sababu hata zile zingine zikikufa already umeweza kupata hizo. Na nafikiri kile kimepotea ni upande ya soko ya mifugo, sababu wakati wafugaji ni kimila ya kuwa wewe lazima uwe na mifugo mingi, lakini vile sasa tunaanza kuangazia hata wafugaji wataanza kuona ile ambaye unaona sio mifugo ni mali. Na hii mali lazima tuanze kusema how do we turn it to money How does it become an economy?
Na hilo ni swala ambalo viongozi mnafaa kuzungumza na wananchi katika maeneo hayo. Basi Rasso, kufikia hapo tutakuwa tunatamatisha awamu yetu ya Tamrini hii leo. Asante sana kwa kutupa kauli zako kuhusiana na hilo. Mtazamaji, tumekuwa tukiangazia masuala ya ukame na masuala ya ukosefu wa usalama katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya na njia mbadala za kusuluhisha masuala kama hayo. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Usiondoke manake mwenzangu Bentre Njue tayari yuko studioni kukuletea taarifa kwenye kitengo cha Lunchtime News. Kuwa na siku njema.